Enendeni ulimwenguni, enendeni. Hii ni amri ya Yesu, amri yake. Yesu alisema kabla hajaondoka kwa wanafunzi wake juu ya mlima, mamlaka yote imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kisha akatoa amri kuu ambayo inabaki hadi leo: enendeni fanye wanafunzi wa mataifa yote ya dunia. Si wito kwa wachache, ni amri kwa sisi sote. Tumetumwa na Yesu kupeleka Injili. Yeah.
Enendeni ulimwenguni,
Ulimwenguni kote,
fanya wanafunzi
wa mataifa yote, kwa jina la Baba,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu,
na la Mwana Utatu Mtakatifu, nilichowaamuru, na mimi daima
mkiwafundisha amri zangu zote, nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa ulimwengu.
Milele. Injili hii lazima itangazwe katika mataifa yote ya dunia, kila kabila, kila lugha, kila jamii na kila nchi. Hatutumwi kwa wazungu tu wala kwa Waafrika tu, tumetumwa kwa ulimwengu wote bila ubaguzi wowote.
Enendeni, kwa uwezo, tangaza Injili kwa mataifa yote, kwa jina la Utatu, amri zake zote.
Enendeni tangaza, fanyeni wanafunzi, batizeni, fundisheni Wapi tutaenda?
Kila mahali, Kila mtu, Injili ya Kristo.
Nani tutamwambia? Nini tutasema? Kwa jinsi gani?
Kwa nguvu za Roho.
Haleluya, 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 Yesu yu pamoja nasi, yeah.
Tumepewa kazi, tumepewa mamlaka, tumepewa ahadi.
Sitakaa tu, nitakwenda, sitanyamaza, nitahubiri, sitaficha, nitatangaza Injili ya Yesu Kristo. Ulimwengu unahitaji kusikia kwamba Yesu ni Bwana, kwamba yeye ameokoa, kwamba anatoa uzima wa milele. Mimi ni mjumbe wa Kristo, mimi ni mtumishi wake, mimi ni mhubiri wa Injili. Nitafanya kazi mpaka mwisho. Mathayo yote imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Enendeni ulimwenguni kote, hubiri Injili kwa viumbe vyote. Matendo yote imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Tunaenda mashariki, tunaenda magharibi, tunaenda kaskazini, tunaenda kusini, tunaenda mijini, tunaenda vijijini, tunaenda majangwani,
Kabila kitasikia, kila lugha itajua, kila taifa litaambiwa Injili ya Yesu Kristo. Hatutoka, hatutatupa, kwa sababu Yesu yu pamoja nasi. Tutaendelea mpaka mwisho, mpaka ulimwengu wote ujue. Enendeni ulimwenguni, amri ya Yesu, naye yu pamoja nasi milele na milele. Amen. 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 Amen.
Enendeni ulimwenguni. Hii ni amri ya Yesu. Yesu alisema kabla hajaondoka kwa wanafunzi wake juu ya mlima, mamlaka yote imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kisha akatoa amri kuu ambayo inabaki hadi leo: enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote ya dunia. Si wito kwa wachache, ni amri kwa sisi sote. Tumetumwa na Yesu kupeleka Injili.
Enendeni ulimwenguni, ulimwenguni kote, wa mataifa yote,
fanye wanafunzi mkiwabatiza na la Roho
na la Mwana Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, kila kitu amri zangu zote,
mkiwafundisha nilichoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa ulimwengu.
daima Milele.
Injili hii lazima itangazwe katika mataifa yote ya dunia, kila kabila, kila lugha, kila jamii na kila nchi. Hatutumwi kwa wazungu tu wala kwa Waafrika tu, tumetumwa kwa ulimwengu wote bila ubaguzi wowote. Enendeni,
Enendeni kwa uwezo, tangaza Injili, mataifa yote, kwa jina la Utatu, amri zake zote, kila mahali,
tangaza, fanyeni wanafunzi batizeni tutufundisheni wapi tutaenda, nani tutamwambia, nini tutasema, kwa jinsi gani,
kila mtu, Injili ya Kristo, kwa nguvu za Roho.
Haleluya, tumepewa kazi.
Haleluya,
tumepewa mamlaka.
Haleluya,
tumepewa ahadi.
Yesu yu pamoja nasi.
Testimemi Sasha, nitakwenda, sitanyamaza, nitahubiri, sitaficha, nitatangaza Injili ya Yesu Kristo. Ulimwengu unahitaji kusikia kwamba Yesu ni Bwana, kwamba yeye ameokoa, kwamba anatoa uzima wa milele. Mimi ni mjumbe wa Kristo, mimi ni mtumishi wake, mimi ni mhubiri wa Injili, nitafanya kazi mpaka mwisho. Mathayo 20 imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Mathayo 20 imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Mathayo 10 kwa ungini kote, mhubiri Injili kwa viumbe vyote, maana ndoa imetolewa kwangu mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mfanye wanafunzi wa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu.
Santificao kuwatajua wote nitashuhudia, pa mahali popote nitatangaza injili ya upendo. Enendeni ulimwenguni kote, Bwana Yesu, mataifa yote mkiwabatiza na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika nilichowaamuru yote niliyosema, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Ahadi yake, tunaenda mashariki, tunaenda magharibi, tunaenda kaskazini, tunaenda kusini, tunaenda mijini, tunaenda vijijini, tunaenda majangwani, tunaenda kila mahali. Kila kabila kitasikia, kila lugha itajua, kila taifa litaambiwa injili ya Yesu Kristo. Hatutachoka, hatutatupa, kwa sababu Yesu yu pamoja nasi. Tutaendelea mpaka mwisho, mpaka ulimwengu wote ujue, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa ulimwengu. Enendeni ulimwenguni kote, mhubiri injili kwa viumbe vyote. Matendo hata itatangaza injili ya upendo. Enendeni ulimwenguni, amri ya Yesu, naye yu pamoja nasi milele na milele. Amen, amen. La, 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 la. Hallelujah. Mashahidi wa Yesu,
Mashahidi wake,
tunaonyesha ulimwengu, Mashahidi wa Yesu tunasema na kuishi
tunaonyesha kwa kweli injili yake.
Yesu alisema kwa wanafunzi, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja nanyi, mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi katika Yerusalemu, mashahidi katika Uyahudi wote, mashahidi katika Samaria na hadi misho ya dunia.
Tunashuhudia,
Tunashuhudia kwa maonyesha, kwa maneno, sisi ni mashahidi wa Yesu,
tunaonyesha, tunasema, mashahidi wa Yesu tunasema alichofanya mashahidi wa Yesu, tunaishi kile tunachohubiri, tunashuhudia, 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 Sisi ni mashahidi wa Yesu, jinsi tunavyo, tunachosema, kwa sababu yetu Yesu ni Mwokozi.
katika ulimwengu, kwa ajili mashahidi wa kweli, tunaliishi kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu, kwa maisha yetu. Ulimwengu unaona ulimwengu unasikia, ulimwengu unajua, Yesu ni Bwana, Shahidi si mtu anayesoma, shahidi ni mtu aliona, shahidi ni mtu anayejua, shahidi ni mtu anaishi. Tumemwona Yesu, tumejua neema yake, tumeishi mabadiliko yake. Sasa tunashuhudia, kwa familia, kwa marafiki, kwa wenzetu,
Tunashuhudia, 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 tunashuhudia,
kwa wageni. Hakuna siri, hakuna aibu, hakuna hofu, ujasiri, Yesu ni Bwana.
tunasema wazi, tunajivunia, tunasema kwa Yesu ni chai.
Nilikuwa gizani, lakini Yesu alinileta nuruni. Nilikuwa na dhambi, lakini Yesu alinisamehe. Nilikuwa sikuwa na tumaini, lakini Yesu alinipa matumaini. Nilikuwa nimepotea, lakini Yesu aliniokoa. Sasa ninashuhudia kwa kila mtu ninayemkutana. Ninasema alichofanya, ninaonya alichonibadilisha. Sitanyamaza tena, sitaficha tena, nitasema kwa sauti, Yesu ni Bwana wangu. Oh.
Mashahidi wa Yesu,
Tunaenda ulimwenguni, msalabani, tunaishi ukweli kila siku, nyumbani, kazini, sokoni.
alichofanya, ajili wa Yesu, tunaishi kile tunachohubiri, tunashuhudia, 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 Sisi ni mashahidi Ushuhuda wetu kwa sababu yetu.
Ulimwengu unajua Yesu ni Bwana.
Yesu yu hai.
Ushuhuda wetu Maisha yetu
una nguvu. yanazungumza, yanabadilisha, vinashuhudia.
maneno yetu vitendo vyetu Watu wanaona watu wanasikia watu wanajua
na wanaamini, na wanapokea, kwa sababu yetu.
Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Lakini mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hadi miisho ya dunia. Daima kuweni tayari kumjibu kila mtu anayeuliza sababu ya tumaini lililomo ndani yenu. Je, watamwamini yeye ambaye hawakusikia habari zake? Na watasikiaje bila wahubiri?
Hey, ninashuhudia, ninasema,
ninashuhudia, ninasema, ninaonyesha kwa Bwana wangu,
ninaonyesha, kwa Yesu, mashahidi wa kweli
wa Yesu wa Kristo, ulimwenguni injili ya upendo.
ninatangaza injili yake,
Hey, Mungu anasema,
ninyi ni mashahidi wangu, mmeona nilivyofanya mashuhudi ulimwengu habari njema za wokovu.
Sifikiri hamna chenye kusema, misifikiri hamna chenye kuonyesha. Kila mmoja wenu ana ushuhuda,
kila mmoja ana hadithi.
Sema ulivyoona,
sema ulichojua,
sema ulichopata,
sema ulivyobadilishwa. Ulimwengu unahitaji kusikia thamini ya zoko.
Sinahitaji kujua marafiki za Bwana, hitaji Bwana
koma niriri Mwokozi.
Mashahidi wa Yesu wasema lichofanya ona Yesu.
katika ulimwengu, ulimwengu Tunaishi kile,
tunaishi kile tunashuhudia, tunashuhudia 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 Sisi ni mashahidi wa Yesu.
kila wakati kwa ujasiri, kazini, panguni. Ulimwengu unaona, ulimwengu unasikia, ulimwengu unajua Yesu ni Bwana, Utaendelea utaendelea zungumza yenene kwa mkabwisho
nasi tunabwetu, ushuhuda wetu, sababu yetu. Yesu ni Mwokozi. kumshuhudia, tutuwaze kuonyesha Baba Yesu na nguri unashuhudia, tunashuhudia tunashuhudia sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo,
Oh, kesho Leo oh, wa Yesu Kristo,
oh. Mashahidi wa Yesu, tunasema nengunishi injili yake ulimwengushi.
Diriririririri.
Vime vime
Mashahidi wa Yesu,
mashahidi wake,
tunaonyesha ulimwengu,
tunaonyesha
mashahidi wa Yesu
wa kweli,
tunasema na kuishi
injili yake.
Yeah. Yesu alisema kwa wanafunzi, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi katika Yerusalemu, mashahidi katika Uyahudi wote, mashahidi katika Samaria na hadi miisho ya dunia. Tunashuhudia, tunaonyesha tunasema sisi ni mashahidi, mashahidi wa Yesu tunasema alichofanya mashahidi wa Yesu, tunaishi kile tunachohubiri, tunashuhudia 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 sisi ni mashahidi wa Yesu
tunashuhudia, kwa maisha, kwa maneno, katika ulimwengu, kwa ajili yetu, mashahidi wa kweli, kwa maneno yetu, kwa vitendo vyetu, kwa maisha yetu, wa Kristo.
Ulimwengu unaona ulimwengu unasikia ulimwengu unajua Yesu ni Bwana,
tunavyoishi, tunachosema, kwa sababu yetu. Yesu ni Mwokozi.
Shahidi si mtu anayesoma tu, shahidi ni mtu aliona, shahidi ni mtu anayejua, shahidi ni mtu anayeishi. Tumemwona Yesu, tumejua neema yake, tumeishi mabadiliko yake. Sasa tunashuhudia, tunashuhudia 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 Hakuna siri, hakuna aibu, hakuna hofu, kwa ujasiri, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi.
kwa familia, kwa marafiki, kwa wenzetu, kwa wageni. tunasema wazi, tunajivunia, tunasema
Nilikuwa gizani, lakini Yesu alinileta nuruni. Nilikuwa na dhambi, lakini Yesu alinisamehe. Nilikuwa sikuwa na tumaini, lakini Yesu alinipa matumaini. Nilikuwa nimepotea, lakini Yesu aliniokoa. Sasa ninashuhudia kwa kila mtu ninayemkutana. Ninasema alichofanya, ninaonya alichonibadilisha. Sitanyamaza tena, sitaficha tena, nitasema kwa sauti, Yesu ni Bwana wangu. Mashahidi wa kwanza walishuhudia hadi kufa, hawakuogopa mateso, hawakuogopa kifo. Petro alishuhudia, Paulo alishuhudia mpaka mwisho. Mashahidi wa kwanza walishuhudia hadi kufa, hawakuogopa mateso, hawakuogopa kifo. Petro alishuhudia, Paulo alishuhudia, Yesu ni Bwana wangu. Mashahidi wa kwangu, tunasema alichofanya Mashahidi wa Yesu, tunaishi
msalabani. tunaishi ukweli, kile tunachohubiri.
Kila siku
nyumbani tunashuhudia,
tunashuhudia sisi ni mashahidi wa Yesu
sokoni, kila mahali.
Oh, ulimwengu unaona ulimwengu unasikia ulimwengu unajua Yesu ni Bwana,
mabadiliko yetu, ushuhuda wetu, kwa sababu yetu Yesu yu hai.
Tunasema tunaonyesha tunaishi tunashuhudia Ushuhuda wetu maisha yetu maneno yetu, vinashuhudia.
kwa maneno, kwa vitendo, kwa mfano, kila njia. una nguvu, yanazungumza, vitendo vyetu
Watu wanaona, watu wanasikia, watu wanajua Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Lakini mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hadi miisho ya dunia. Daima kuweni tayari kumjibu kila mtu anayeuliza sababu ya tumaini lililomo ndani yenu. Lagurizinja watamwamini yeye ambaye na watasikia habari zake, na watasikiaje bila wahubiri?
Ninashuhudia, ninashuhudia, ninasema, ninasema, ninaonyesha, ninaonyesha kwa Yesu, kwa Bwana wangu, mashahidi,
mashahidi wa kweli wa Kristo,
wa Yesu, tunatangaza
ulimwenguni injili ya upendo.
Prophetic Declaration, mwashuhudi wangu, meona nilivyofanya, mwashuhudi ulimwengu, habari njema za wokovu. Msifikiri hamna chenye kusema, msifikiri hamna chenye kuonyesha. Kila mmoja wenu ana ushuhuda, kila mmoja ana hadithi.
Sema ulivyoona, sema ulichojua, sema ulichopata, sema ulivyobadilishwa. Ulimwengu unahitaji kusikia fadhili zako. Tunahitaji kujiona fadhili panahitaji kuona kwamba mine vinakosa.
Mashahidi wa Yesu, mashahidi wa Yesu, unasema alichofanya ulimwengu wote. Mashahidi wa Yesu, tunaishi ukweli, tunaishi kile tunachohubiri. Kila wakati tunashuhudia ujasiri, tunashuhudia sisi ni mashahidi wa Yesu. Ulimwengu unaona ulimwengu unasikia ulimwengu unajua Yesu ni Bwana,
mabadiliko yetu, ushuhuda wetu, kwa sababu yetu. Yesu ni Mwokozi.
Kwa ulimwengu.
Tutaendelea kushuhudia, tutaendelea kutangaza, tutaendelea kuonyesha akamesha kama Yesu arudi. Tunashuhudia, tunashuhudia kesha, tunashuhudia sisi ni mashahidi
wa Yesu Kristo.
Wafanyaji wa wanafunzi si watangazaji tu, tunafanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu hakusema fanyeni wa Kristo, alisema fanyeni wanafunzi. Tofauti ni kubwa kati ya hizo mbili. Mkristo anaamini tu, mwanafunzi anafuata. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayekua, anayebadilika, anayefuata mfano wa mwalimu. Yesu ndiye mwalimu mkuu. Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya. Tunafundisha, tunalea, tunaendeleza kwa uvumilivu. Hey. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka, tuna invest ya maisha ya wengine kwa Kristo. Hey. Kufanya mwanafunzi ni zaidi ya kumtoa confession, ni kumfundisha kutembea kama Yesu, ni kumlea katika imani, ni kumsaidia kukua. Yesu aliwatumia miaka 3 na wanafunzi, akiishi nao, akila nao, akiwafundisha kwa mfano. Hii ndiyo njia ya kufanya wanafunzi. Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya. Tunafundisha, tunalea, tunaendeleza kwa uvumilivu. Hey. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka, tuna invest ya maisha ya wengine kwa Kristo. Yesu hakusema fanyeni wa Kristo, alisema fanyeni wanafunzi. Tofauti ni kubwa kati ya hizo mbili. Mkristo anaamini tu, mwanafunzi anafuata. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayekua, anayebadilika, anayefuata mfano wa mwalimu. Yesu ndiye mwalimu mkuu. Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya. Tunafundisha, tunalea, tunaendeleza kwa uvumilivu. Hey, yeah. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka, tuna invest ya maisha ya wengine kwa Kristo. Hey, yeah. Kufanya mwanafunzi ni zaidi ya kumtoa confession, ni kumfundisha kutembea kama Yesu, ni kumlea katika imani, ni kumsaidia kuwa. Yesu aliwatumia miaka 3 na wanafunzi, akiishi nao, akila nao, akiwafundisha kwa mfano. Hii ndiyo njia ya kufanya wanafunzi. Yeah. Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya. Tunafundisha, tunalea, tunaendeleza kwa uvumilivu. Hey, yeah. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka, tuna invest ya maisha ya wengine kwa Kristo. Yeah. Tunafundisha neno la Mungu, tunaonyesha mfano wa maisha, tunasahihisha upendo, tunalea mpaka wakome. Testimony mbili, mimi si mtangazaji tu wa Injili, mimi ni mfanyaji wa wanafunzi. Nina invest ya muda wangu, nina invest ya maisha yangu katika kulea wengine katika Kristo. Wafanyaji wa wanafunzi, wito wetu, tunafundisha, tunalea, tunaendeleza kwa dhati. Wafanyaji wa wanafunzi, kazi ya maisha, tuna invest ya maisha hadi wengine wafanane na Kristo.
Wa wanafunzi,
Si watangazaji tu,
tunafanya wanafunzi
wa Yesu Kristo.
Yesu hakusema fanyeni Wakristo, alisema fanyeni wanafunzi. Tofauti ni kubwa kati ya hizo mbili. Mkristo anaamini tu, mwanafunzi anafuata. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayebadilika, anayefuata mfano wa mwalimu.
Anayekuwa,
Yesu ndiye mwalimu mkuu.
Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya.
Tunafundisha, tunalea,
tunaendeleza kwa uvumilivu. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka,
tuna invest ya maisha
ya wengine kwa Kristo.
Kufanya mwanafunzi ni zaidi ya kumtoa confession, ni kumfundisha kutembea kama Yesu, ni kumlea katika imani, ni kumsaidia kukua.
Yesu
aliwatumia miaka 3 na wanafunzi, akiishi nao, akila nao, akiwafundisha kwa mfano. Hii ndiyo njia ya kufanya wanafunzi. Hey.
Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya.
Tunafundisha, tunalea,
tunaendeleza kwa uvumilivu.
Hey. Wafanyaji wa wanafunzi
si kazi ya haraka,
tuna invest ya maisha
ya wengine kwa Kristo.
Hey. Yesu hakusema fanyeni Wakristo, alisema fanyeni wanafunzi. Tofauti ni kubwa kati ya hizo mbili. Mkristo anaamini tu, mwanafunzi anafuata.
Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayekuwa,
anayebadilika, anayefuata mfano wa mwalimu.
Yesu ndiye mwalimu Wafanyaji wa wanafunzi kama Yesu alivyofanya.
mkuu. Tunafundisha, tunalea,
tunaendeleza kwa uvumilivu. Wafanyaji wa wanafunzi si kazi ya haraka,
tuna invest ya maisha
ya wengine kwa Kristo.
Hey, kufanya mwanafunzi ni zaidi ya kumtoa confession, ni kumfundisha kutembea kama Yesu, ni kumlea katika imani, ni kumsaidia kukua.
Yesu
aliwatumia miaka 3 na wanafunzi, akiishi nao, akila nao, akiwafundisha kwa mfano. Hii ndiyo njia ya kufanya wanafunzi. Wafanyaji wa wanafunzi
kama Yesu alivyofanya.
Tunafundisha, tunalea,
tunaendeleza kwa uvumilivu.
Wafanyaji wa wanafunzi
si kazi ya haraka,
tuna invest ya maisha
ya wengine kwa Kristo.
Tunafundisha
neno la Mungu, mfano wa maisha,
tunaonyesha tunasahihisha
kwa upendo, mpaka wakome.
tunalea Testimony. Mimi si mtangazaji tu wa Injili. Mimi ni mfanyaji
wa wanafunzi.
Nina invest ya muda wangu, nina invest ya maisha yangu katika kulea wengine
katika Kristo.
Mm.
Wafanyaji wa wanafunzi
ni wito wetu, tunafundisha, tunalea
wafanya, kwa uvumilivu, Wafanyaji wa wanafunzi,
kwa dhati. kazi ya maisha hadi wengine wafanane
haraka na Kristo. Wafanyaji wa wanafunzi
hey, kwa ulimwengu wote.
Mataifa, mataifa yote. Hakuna taifa litakachosahaulika. Hakuna. Kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa. Mungu si wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu. Injili kwa mataifa tunaipeleka, kila kabila na lugha kitasikia. Injili kwa mataifa bila ubaguzi, wote wanastahili kusikia ukweli. Mbinguni tutaona kundi kubwa ambalo hakuna mtu awezaye kuhesabu, kutoka kila taifa, kabila, watu na lugha, wamesimama mbele ya kiti. Hii inaonyesha wazi kwamba Injili ni kwa wote, Waafrika, Waasia, wazungu, wote ni sawa mbele za Mungu. Injili kwa mataifa tunaipeleka, kila kabila na lugha kitasikia. Injili kwa mataifa bila ubaguzi, wote wanastahili kusikia ukweli. Kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa. Mungu si wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu.
Injili kwa mataifa
tunaipeleka, kila kabila na lugha kitasikia.
Injili kwa mataifa
bila ubaguzi, wote wanastahili kusikia ukweli. Kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa. Mungu si wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote.
Kila kabila, kila lugha,
kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu.
Injili kwa mataifa
tunaipeleka,
kila kabila na lugha
kitasikia.
Injili kwa mataifa
bila ubaguzi, wote wanastahili
kusikia ukweli.
Injili kwa mataifa, kila kabila na lugha,
Kazi yetu, kila kabila na lugha,
tutafika kila mahali kwa jina la Yesu. Injili kwa mataifa yote, milele na milele. Yeah. Injili kwa mataifa,
mataifa yote,
hakuna taifa litakachosahaulika.
Hakuna.
Kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa.
Wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu. Injili kwa mataifa tunaipeleka
kila kabila na lugha,
Injili kwa mataifa, wote wanastahili
bila ubaguzi, kusikia ukweli.
Mbinguni tutaona kundi kubwa ambalo hakuna mtu awezaye kuhesabu, kutoka kila taifa, kabila, watu na lugha, wamesimama mbele ya kiti. Hii inaonyesha wazi kwamba Injili ni kwa wote, wa Asia, wazungu, wote ni sawa mbele za Mungu.
wa Afrika,
Injili kwa mataifa tunaipeleka
kila kabila na lugha,
Injili kwa mataifa, wote wanastahili
bila ubaguzi, kusikia ukweli.
Kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa. Mungu si wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu. Injili kwa mataifa tunaipeleka
kila kabila na lugha,
Injili kwa mataifa, wote wanastahili
bila ubaguzi, kusikia ukweli.
Oh, kutoka mwanzo Mungu aliwapenda mataifa yote. Alimwambia Abrahamu, mataifa yote yatabarikiwa. Mungu si wa Kiyahudi tu, yeye ni Mungu wa ulimwengu wote. Kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamii wanapaswa kusikia habari njema za Yesu.
Kwa mataifa,
Tunaipeleka
kila kabila na lugha,
Injili kwa mataifa, wote wanastahili
bila ubaguzi, kusikia ukweli.
Oh,
Injili kwa mataifa,
Injili kwa mataifa,
Injili kwa mataifa,
Injili kwa mataifa, kila kabila na lugha, Injili kwa mataifa, tutafika kila mahali.
kazi yetu kitapata, tunaahidi Kwa jina la Yesu.
Injili kwa mataifa yote,
Injili kwa mataifa,
milele na milele. Kumtumikia Mungu ni wito wetu wote, si kwa wachungaji tu, sisi sote. Kila mwamini ametumwa, si wachungaji tu wanaotumwa, si wainjilisti tu wanahubiri, sisi sote tumahubiri wa Injili. Paulo alikuwa mfanyaji wa mahema, lakini pia alikuwa mjumbe wa Kristo. Kazi yako ya kawaida ni uwanja wako wa huduma. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu.
Kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Mwalimu anaweza kuhubiri darasani, daktari anaweza kuonyesha upendo wa Kristo, mfanyabiashara anaweza kuwa mfano. Kila mtu ana nafasi ya kutumikia. Mahali ulipo ndipo Mungu amekutuma, usijione mdogo, wewe ni mjumbe wake hapo. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu. Kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Kila mwamini ametumwa, si wachungaji tu wanaotumwa, si wainjilisti tu wanahubiri, sisi sote tumahubiri wa Injili. Paulo alikuwa mfanyaji wa mahema, lakini pia alikuwa mjumbe wa Kristo. Kazi yako ya kawaida ni uwanja wako wa huduma. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu. Kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Mwalimu anaweza kuhubiri darasani, daktari anaweza kuonyesha upendo wa Kristo, mfanyabiashara anaweza kuwa mfano. Kila mtu ana nafasi ya kutumikia. Mahali ulipo ndipo Mungu amekutuma, usijione mdogo, wewe ni mjumbe wake hapo. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu. Kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Tunatumikia kwa kila kazi, tunatumikia kwa kila neno, tunatumikia kwa kila tendo, kwa Bwana, kwa utukufu wake. Testimony. Mimi ni mhudumu wa Mungu, si katika kanisa tu, katika kazi yangu, katika familia yangu, katika jamii yangu, kila mahali ni uwanja wa huduma. Kumtumikia Mungu, wito wangu, kazini, nyumbani, ninahudumu, ninahudumu, ninahudumu. Kumtumikia Mungu kwa furaha, kumtumikia Mungu, maisha yangu yote ni ibada, ni ibada, Kumtumikia Mungu kila siku, kila mahali. Kumtumikia Mungu ni wito wetu wote, si kwa wachungaji tu, sisi sote. Kila mwamini ametumwa, si wachungaji tu wanaotumwa, si wainjilisti tu wanahubiri, sisi sote tumahubiri wa Injili. Paulo alikuwa mfanyaji wa mahema, lakini pia alikuwa mjumbe wa Kristo. Kazi yako ya kawaida ni uwanja wako wa huduma. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu. Kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Mwalimu anaweza kuhubiri darasani, daktari anaweza kuonyesha upendo wa Kristo, mfanya biashara anaweza kuwa mfano. Kila mtu ana nafasi ya kutumikia. Mahali ulipo ndipo Mungu amekutuma, usijione mdogo, wewe ni mjumbe wake hapo. Kumtumikia Mungu ni Maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Kila mwamini ametumwa, si wachungaji tu wanaotumwa, si wainjilisti tu wanahubiri, sisi sote tumahubiri wa Injili. Paulo alikuwa mfanyaji wa mahema, lakini pia alikuwa mjumbe wa Kristo. Kazi yako ya kawaida ni uwanja wako wa huduma. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, sio Jumapili tu, ni kila siku. Mwalimu anaweza kuhubiri darasani, daktari anaweza kuonyesha upendo wa Kristo, mfanya biashara anaweza kuwa mfano. Kila mtu ana nafasi ya kutumikia. Mahali ulipo ndipo Mungu amekutuma. Usijione mdogo, wewe ni mjumbe wake hapo. Kumtumikia Mungu ni maisha yetu, kazini, nyumbani, kila mahali tunahudumu kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote. Jumapili tu, ni kila siku. Tunatumikia kila kazi, tunatumikia kila neno, tunatumikia kila tendo kwa Bwana utukufu wake. Kila kazi, na kila neno, na kila tendo kwa Bwana kwa utukufu wake. Mimi ni mhudumu wangu, si katika kanisa tu, katika kazi yangu, katika familia yangu, katika jamii yangu, kila mahali ni uwanja wa huduma. Kumtumikia Mungu, wito wangu, kazini, nyumbani, kila mahali ninahudumu kumtumikia Mungu kwa furaha, sio Jumapili, ni ibada kila siku, ni ibada. Kumtumikia Mungu kila siku, kila mahali.
Mpaka arudi
Yesu arudi,
tutafanya kazi
kazi ya Mungu.
Yesu alisema nitarudi tena, lakini kabla hajarudi anatutaka tufanye kazi yake, tutangaze injili ulimwenguni kote. Hatujui siku atakayorudi, hatujui saa atakayofika, lakini tunajua kazi tuliyopewa mpaka arudi. Tutafanya tutahubiri
mpaka arudi, mpaka arudi, tutafanya wanafunzi
mpaka arudi,
tutashuhudia, hii ni kazi yetu
mpaka mwisho. Wakati wengine wanauliza atarudi lini, sisi tunauliza kazi imemaliza. Wakati wengine wanangoja tu, sisi tunafanya kazi tuliyopewa. Injili bado haijafika kila mahali, mataifa bado hayajasikia, kabila bado hazijajua, kazi haijamalizika. Mpaka arudi mpaka arudi,
tutahubiri, tutafanya wanafunzi
mpaka arudi,
tutashuhudia, hii ni kazi yetu
mpaka mwisho. Hakuna muda wa kupoteza,
hakuna, Hakuna wakati wa kulegea, hakuna. Lazima tufanye kazi, kazi ya Mungu mpaka Yesu arudi, mpaka arudi. Siku moja Yesu atarudi, tukiwa bado tunafanya kazi yake. Anatupenda tukute tukiwa waaminifu katika kazi. Watumishi wazuri watakapona Bwana wao watasikia, hongera mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mpaka arudi, tutahubiri mpaka arudi, tutafanya wanafunzi mpaka arudi, tutashuhudia, hii ni kazi yetu mpaka mwisho. Sitaketi nikirudi, sitakaa nikitazama. Nitakuwa busy kwa kazi ya Mungu mpaka Yesu atakapotokea angani. Wakati atakapotokea, nataka nikute nikihubiri, nataka nikute nikifanya wanafunzi, nataka nikute nimemwaminifu. Tutafanya kazi yake, tutahubiri injili yake, tutashuhudia jina lake mpaka arudi, mpaka Yesu. Yesu anasema fuata kazi, nisipokuwepo kama nilivyokuwepo, nitarudi ghafla, na nataka kukuta ukifanya kazi yangu. Usiulize utarudi lini, uliza nimefanya nini. Usiulize saa ngapi, uliza wameweza wangapi kuokoka. Mpaka arudi, mpaka arudi, tutafanya wanafunzi,
Tutaendelea, hatutaacha mpaka arudi,
tutashuhudia, hii ni kazi yetu,
mpaka kukutana naye, injili yake,
tutahubiri tutafanya wanafunzi
tutashuhudia ulimwenguni
mpaka Yesu arudi,
mpaka siku ile.
mpaka arudi.
Tutafanya kazi yake kwa uaminifu.
Milele na milele, Maranatha, njoo Bwana Yesu.
Amen, amen.
Mpaka arudi, Yesu arudi, tutafanya kazi, kazi ya Mungu. Yesu alisema nitarudi tena, lakini kabla hajarudi anatutaka tufanye kazi yake, tutangaze injili ulimwenguni kote. Hatujui siku atakayorudi, hatujui saa atakayofika, lakini tunajua kazi tuliyopewa
Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi.
tutafanya, tutahubiri, tutafanya wanafunzi, tutashuhudia mpaka mwisho.
Hii ni kazi yetu, mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi.
Na tutafanya wanafunzi, tutashuhudia.
Hii ni kazi yetu.
Wakati wengine wanauliza atarudi lini, kazi imemaliza.
Sisi tunauliza, wakati wengine wanangoja tu, sisi tunafanya kazi tuliyopewa.
Injili bado haijafika kila mahali, mataifa bado hayajasikia, kabila bado hazijajua, kazi haijamalizika.
Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi.
Tutahubiri, tutafanya wanafunzi, tutashuhudia mpaka mwisho.
Hii ni kazi yetu, mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi.
Yeah. Tutafanya wanafunzi, tutashuhudia.
Hii ni kazi yetu, hakuna muda wa kupoteza, hakuna wakati wa kulegea, lazima tufanye kazi, kazi ya Mungu
Hakuna, hakuna kazi ya mpaka Yesu arudi,
mpaka arudi.
mpaka arudi. Siku moja Yesu atarudi,
Tukiwa bado.
Yake anatupenda, atukute tukiwa waaminifu katika kazi, watumishi wazuri watakapona Bwana wao watasikia, hongera mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hey.
Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi,
Tutahubiri, tutafanya wanafunzi, tutashuhudia Oh, tutahubiri, tutafanya wanafunzi, tutashuhudia Testimony.
kazi yetu. Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi, kazi yetu.
Sitaketi nikirudi, sitakaa nikitazama, nitakuwa busy kwa kazi ya Mungu mpaka Yesu atakapotokea angani. Wakati atakapotokea, nataka anikute nikihubiri, nataka anikute nikifanya wanafunzi, nataka anikute nimemwaminifu. Tutafanya
kazi yake, injili yake, jina lake mpaka arudi.
tutahubiri tutashuhudia Mpaka Yesu.
Yesu anasema, fuata kazi nisipokuwepo. Kama nilivyokuwepo nitarudi ghafla, na nataka kukuta ukifanya kazi yangu. Usiulize utarudi lini, uliza nimefanya nini. Usiulize saa ngapi, uliza wameweza wangapi kuokoka.
Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi,
Tutaendelea, hatutaacha, tutafanya kazi, Tu mpaka kukutana tutahubiri
ni kazi yetu. Mpaka arudi, mpaka arudi, mpaka arudi,
injili yake, wanafunzi Ulimwenguni
ni kazi yetu. Mpaka arudi, Mpaka arudi, mpaka arudi, hii ni kazi yetu.
mpaka siku ile. Mpaka arudi, tutafanya kazi yake kwa uaminifu milele na milele. Maranatha, njoo Bwana Yesu. Amen, amen, amen.